Naam, ninaona Maimartha Jesse huyu mwanamama ameweza kumvaa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua kwa siku za hivi karibuni tunaona kuna mahaba ya Zuchu pamoja na Diamond kwenye mitandao ya kijamii ambapo tunamwona Zuchu akiwa karibu na Diamond Platnumz. Tunaona ilikuwa ni behind the scene ambayo tunaiona ni kama imeweza kuwashtua wengi kwa sababu ni kitu ambacho wengi wameonekana kukipenda kutokana na ukaribu wao, na tunajua kabisa kwamba kuna vita kati ya Zuchu pamoja na Rita. Sasa basi, kilichotokea ni kwamba Zuchu kuna video ikimwonyesha akiwa amevaa mavazi ya kiheshima, akiwa amevaa hijab pamoja na miwani, huku Diamond akiwa amevaa kanzu pamoja na kilemba hivi, au sio? Sasa tunaona Maimartha ameweza kulikosoa penzi la Zuchu na kusema mbona kama Diamond analiogopa busu la Zuchu jamani, imekuwaje? Mambo kwa ushahidi. Sasa tunaona kwa upande mwingine ni kama Diamond ni kama analiogopa hivi busu la Zuchu, yani ni kama ni busu fulani hivi, ni kama anamkataa hivi Zuchu, kitu ambacho kinaonekana kabisa pengine labda huyu Diamond hana mapenzi ya dhati kwa mwenzie, kwa sababu kuna wakati mwingine mapenzi huwa yanatoka moyoni, au si bwana? Sasa tunaona kwa upande wa Simba ameonyesha kabisa kwamba ana staili mpya ya kumbusu Zuchu, kitu ambacho kinaonekana Mama Sajesi anasema kwamba inaonekana kama huyu Diamond anamuogopa hivi Zuchu, kwa nini anampa kitu kama hicho? Sasa maoni ya mashabiki wakaja hapa, mmoja akaandika ila Mai, hii ni kawaida, hasa mwanamke akipaka lipstick, wanaume huwa hawapendi kubaki na lipstick ya mwanamke. Yaani kuna wakati mwingine sometimes unakuta kuna lipstick ya mwanamke imepakwa mdomoni, so unakuta akitaka pengine kumbusu lipstick ile huwa inabaki, ndio maana ameamua kufanya hivi, kwa wala hamna kingine ambacho kimeonekana pengine kwa kuna maana nyingine zaidi ya hiyo, labda pengine ni lipstick labda isibaki kwenye mdomo wake. Hata sisi wa kawaida tumelewa na wanaume kama hao wasiyetuheshimu na tunaishi nao, sema hao ni wasanii tu. Ndio maana watu wanajua ashikilie ndoa yake, hata sisi tunayemcheke yanatukuta tena kwa wanaume wa kawaida sana. Yani sio Simba kwa sababu ana pesa, sio kwamba Simba kwa sababu ana mafanikio makubwa sana. Kwa maoni ya ushabiki ni kwamba Zuchu anavumilia vitu vingi sana, yani asije akajiona pengine labda yuko mwenyewe, akumbuke kabisa kwamba hata kwa ambao wana maisha ya kawaida kabisa, ni kwamba maisha hayawezi kumfanya mwanaume abadilike au pengine labda asimcheat. Kwa hiyo tunaona hata kwa watu wa hali ya chini kabisa tunaona wanawachiti wake zao. Umenena vyema, Mungu akujalie ndoa yako iwe na furaha. Kunywa soda nitalipa. Wewe unavumilia ndoa yako. Sasa hapo kwa Zuchu unaona kuna ndoa. Zuchu yuko serious, Mondi yuko kibiashara. Kwa sababu Diamond yuko kibiashara. Hapo kuna ndoa. Subiri mkataba uishe, Zuchu atakimbia mwenyewe. Unavumilia nini? Mmoja kaandika da, mbaya zaidi sana hii kwa sababu sukari na pressure viishi, kumbe watu wanaugulia ndani kwa ndani. Mmoja kaandika AI, hii itakuwa ni AI. Jamaa anafanya kama vile mwenzie ana harufu ya kinywa. Yani the way jinsi ambavyo Diamond anamtreat Zuchu ni kama pengine labda ana harufu ya kinywa, ndio maana pengine anamuepuka kwa namna hiyo alivyofanya. Mmoja katika Maizuka paka makeup, ndio maana akafanya hivyo. Mondi kashakuwa civilized. Mmoja kaandika angekuwa ataki asingemgusa dada Mai, punguza dozi, kuna moto kesho. Yes, kwa sababu kumbuka kesho kuna moto. Chaombea usiye na msimamo. Mmoja kaandika ajili kabisa, sijui ubeo unamsaidia nini, usikute ananukaga na mdomo. Na mbona alikuwa anakimbia busu Mondi. Tufanye vyote mahi, ila sio kwa kunuka mdomo. Yaani unajua wafanya yote lakini sio kunuka mdomo. Mmoja kaandika nilikuwa natafuta hii comment. Kwa hiyo wengine wanazungumza pengine labda Zuchu, pengine Diamond pengine labda hapendi kutokana na harufu ya mdomo. Ni mbaya sana, nimecheka sana ujue. Kama maigizo ya ndoa za maigizo. Mheshimiwa hajataka amtoe lipstick yake jamani. Hakuna cha uhai hapo, wanapendana sana. Sema wanaume jeuri ila anampenda. Anajipendekeza sana, kwani lazima apende bosi? Ila hawa wanakunyoshaga mai. Kila ukihangaika nao wao ndio kwanza hawana habari na wewe. Hao watu hawawezi kuachana. Abaya ya 30,000 aliyovaa Zuchu, na akasema Mmoja kaandika ila Damai kuna siku utapiga maana weka mdomo. Mmoja akasema limume la maana jamani, hata ukideka ni halali yako. Deka mama deka, ni wengi wanatamani kumbatio kama hilo kutoka kwa Diamond. Tatizo nyota, yani wana nyota ya bundi. Yani unakuta kuna wengine wana nyota ya bundi. Mmoja kaandika kwamba huyo Zuchu hatakiwi, ila ndio hivyo, Ruba na hajitambui, anahisi maisha yake bila Diamond haendi. Huoni kina Zari, Hamisa, Tanasha, Rita wame move on. Hao ni wanawake wanaojitambua na hawaishi kwa kuonyesha watu kuwa wapo na mtu anaowapatia maumivu, eti kisa tajiri. Zuchu chizi, na usio bwana kwa sababu ametoa mifano kwa nini Zuchu asi move on? Tunaona kina Zuchu, Tanasha, kwa nini amemng'ang'ania Simba? Kwani kuishi kila mtu na kwake dani, hii ndoa gani hii jamani? Ye ndo kamfanya tumjue Zuchu. Yule Zuchu mdogo lakini ana akili timamu, haendekezi mapenzi kwa ajili ya hela. Wanaume atakuta tu umri ukifika. Mmoja kaandika lipstick tatizo, utazua balaa we bikizee vipi? Yale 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 ya kule anayasikilizia kabisa na msisimko huku anajikimbiza, ananyanyapaa sana. Maimartha Basata kazi yao ni nini? Huyu ni mhaini, kwani hamwezi kumpiga marufuku eh? Naomba kuuliza hapa TZ kikubwa ni amani. Vipi huyu anamkosesha shetani Zuchu wetu, au sio bwana? Mmoja katika wewe umbe wako huo kwa ndoa za watu, ipo siku watakung'oa meno. Wadada msizia. Mmoja kaandika Mai acha roho mbaya, Zuchu na lipstick hataki ibaki kwenye mdomo wake na hapo yupo ofisini. Kwa hiyo tunaona hiyo hali kumwepuka ni kwa sababu ya lipstick. Ila Mai nenda nje uumwe na Bosco in Nick. Mmoja katika ila sisi wanawake tukipenda tunajua kujiachia. Angepata sura ya mamake angembusu vizuri. Mmoja anasema kuukuu wa Kendi Santos, anamuita Idi Santos. Mwingine akasema he wanted a handshake. Zuhura doesn't have what it takes to live lion. It's lion who can only live him. Akisema kwamba Zuchu hawezi kumwacha Simba. Labda Simba mwache. Mtoto wa Diamond amezaliwa safely. Zuchu anatumia nguvu nyingi sana okay. Lakini akambusu vipi hapo? Je, kama ananuka mdomo inakuwaje? Mwingine sema nilichogundua Mai anampenda Diamond basi tu kazeeka. Anaona aibu Simba jamani, hajiamini hata kidogo. Mmoja kaandika hebu mpumzishe huyu mjukuu. Anaonaga sura ya mzee Abdul. Anaona sahihi ya mzee Abdul. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uende kwa subscribe, share, like na comment.